Morning, morning. Okay, kuna this lady sad story kenye nimeona. Sasa huyu dem ako Lebanon, alafu anasema we are 10 people, so wanafanyanga job na watu different, wanatoka different countries, I hope vile amesema. So huyu dem akasema eti kuna duka anafanyanga job, so siku ya duka sijui hakupewa kifunguo ama alipewa kifunguo ama akaambiwa deal ya duka, deal ya kifunguo ilienda because of nikaa watu wa job walikuwa wameelewana kuiba, so wakaekewa wote wakiwa wakumi, wakapewa penalty ya kila mtu alipie. So huyu dem alisema alimwambiana huko home, kuambiana huko home, akamwambia babake sijui akatuma akaomba 220K akatumana, hiyo ikakuwa 16 dollars. I don't know, kuna vile ameelezea. So amesema anapitia sana, imebakisha 2 days na ujue simu yake inachukuliwa, anapewa, alikuwa amepewa saa 5 aifanyie tu process ya kuongea na kwao asikie kama pesa itaingia lini. Yani ako yani so worried. Alikuwa ameshare mpaka eti history ifikie Eric Omondi, history ifikie watu wenye wako TikTok, yani macrops. Juu sasa penye ametoa amefika, imefika wamemtolea hiyo pesa peke yake kwao. Hiyo pesa ni walikuwa nayo kwao, alafu pesa alikuwa anafanyia job ni so tu, yani ye ashatoa hizo pesa, hmm? Nothing, hana yoyote anything, sahi ako tu una imagine anafaa arudi sasa, maybe alipiwe ticket arudi, alafu hizo do zingine zina nini zinaenda kwa ule boss wao wake. Sasa hao watu Waarabu nashindwa kwa nini sasa. Na kwanza hiyo contract yako ni lini waliandika utaenda kuweka kifunguo? Like mtu akimaliza job unaenda kumwekea kifunguo. Kazi yako kama ni housekeeping, ni housekeeping. Mtu asikupee kifunguo eti hii weka kifunguo, imekuwa aje, imekuwa aje, kwani ni lazima? Hmm? So huyu dem nimemwona vitu vile amesema analia, anasema like sikuli, I'm so na simu kwanza napewa. Hiyo ni peer pressure ya ngapi ya pili? Upewi kitu, upewi simu, uko tu job hauna, unafaa kwenda nyumbani, pesa wanataka, familia hawana, ha? Another depressed. Sasa huyo dem ako depressed sana. Mbona nikamhurumia, ako Lebanon. Yani, let me share the link, na wa share the link hapa hivi ya huyo dem akiongea mtaona. Naona mpaka nani amepost. Nani anaitwa nani huyu MP huyu wa huko. Sijui anaitwa nani. Salasya. Yeah. Anakuwa so nataka msikie vile anasema. Ndaweka link hapa na niweke sura ya huyo dem. Ukienda utaingia tu utaona chenye anasema. I listen to him carefully. Yani nimemhurumia sana. Hiyo pesa yote unatoa wapi? Na ni kama ako nini Beirut. Huyu hayuko kwa huko ndani ndani because mtu mwenye anashukanga but huko pia huko wanashuka nywele juu ni venye mnaona venye huko ni joto guys. Saa ni asubuhi na ni joto. So huyo dem nikaa ako Beirut juu sasa kangekuwa huko shambani angeshughulika tu na mambo na story na job, angekuwa anashuka like nimeona ameshuka lakini ni ameshuka nini mauzi tu. So issue ni yani huyo dem tumuokoe. Ameweka namba mbili, amesema ameweka namba ya baba yake na ya bwana yake, in case of anything communicate, una communicate na hiyo namba because no option kama wanachukua simu alafu amepewa 2 days pesa ingie, so asipoingia pesa isipoingia for 2 days, sasa what next, huh? What next guys? I don't know, mimi nimeona tu nikamhurumia sana, nikasema we Mungu, mimi si tulikuja kupitia ama tulikuja job? Unakuja unaambiwa utoe pesa, ulikuwa unakuja utafute pesa, alafu unaambiwa tena utoe pesa. This is a sad story. Ah.
Lakini huyu mtu anapitia. Let's help, tumsaidie vile tunaweza.